فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa njema ni zake Allah, anastahiki kushukuriwa na kuhimidiwa na kutukuzwa. Sala na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wake wa nyumbani na masahaba zake watukufu na Waislamu watampata kwa wema hadi siku ya malipo. Ndugu zangu Waislamu, maneno ya kweli ni maneno ya Allah na njia ya kufuata ni njia iliyotufunza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mambo mabaya ni mambo ya kujianzia, na kila cha kujianzia ni uzushi, na kila uzushi ni upotevu, na upotevu unatupeleka motoni. Mwogopeni Allah ukweli wa kumwogopa. Bila shaka katika kumwogopa Allah mtafaulu. Waja wa Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hali kama ya leo ikimfikia, anakimbilia msikitini kwa hali ya haraka na uoga. Bila shaka hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akiona hali ya jua na mwezi kukutana, iwe ni kusufi ama kusufu, usiku ama mchana, anatoka nyumbani kwa kulalamika na kuharakia kwenda msikitini na kuswali salatul kusuf na kuambia Bilali awadhinie watu waje msikitini kuswali. Bila shaka ni alama miongoni mwa alama za hasira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ilitokea kuambatana kwa jua na mwezi kwenye kifo cha Ibrahim ambaye ni mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema, hakika kukusanyika kujua na mwezi ni alama miongoni mwa alama za Allah, wala haichi kwa kifo ya yoyote. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa anamaliza kuswali salatul kusuf kwa haia na namna tulivyoisali hapa msikitini, alikuwa anawaambia Waislamu kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana waja wa Allah, chukua haya matatu kwenye kitendo hichi, zingatia na shikamana nayo. Jambo la kwanza, rudi kwa Allah, rudi kwa Allah kwa maovu unayomtendea yaache, rudi kwa Allah kwa mema ambayo hujafanya yatekeleze, rudi kwa Allah, bila shaka utafaulu. Jambo la pili, hesabu nafsi yako, yale ambayo umeshafanya mazuri, yale ambayo umeshafanya mabaya, jua ni wapi ambapo upo Muislamu. Ihesabu nafsi yako kabla hujahesabiwa. Jambo la tatu, mja wa Allah, muogope Allah kwenye siri na wazi, muogope Allah kwenye siri na wazi. Bila ya shaka hakuna anayekuona unapokuwa mwenyewe isipokuwa Allah, na hakuna anayejua hali yako mnapokuwa wawili isipokuwa Allah. Hakuna anayejua mazungumzo yenu ya siri wakiwa watatu au wanne isipokuwa Allah. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthar illa huwa ma'akum ainama illa huwa ma'ahum ainama kanu. Waja wa Allah, mwogopeni Allah kwa siri na wazi, bila shaka mtafaulu. Na saa tatu hii kwa siku yetu hii ya leo, bila shaka ukishikamana nayo utafaulu. Tunaomba Allah atusamee makosa yetu ya wazi na ya siri. Allah, hakika sisi ni waja wako wapungufu, tuna matendo ambayo tunayofanya kukosea. Allah, tunayoyafanya kwa siri hakuna anayeyaona, unatustiri. Allah, tunayafanya kwa dhahiri hakuna anayetutangaza, unatustiri. Allah, hakuna wa kuelekea isipokuwa wewe katika kutuvutia haya yote. Allah, tusamehe makosa yetu makubwa na madogo, ya wazi na ya siri, tunayoyafanya kwa kutaka na tunafanya kutokutaka. Allah, ikiwa kwamba hatukuelekei wewe, utamwelekea nani? Allah, tumekusanyika leo katika Msikiti wako Allah, ni kuzitekeleza ibada zako kwa kufuata sunna za mtume wako. Allah, usituondoe hapa ila umetusamehe makosa yetu. Allah, usituondoe hapa ila umetusamehe makosa yetu. Allah, tunakuomba usituondoe hapa ila umetusamehe makosa yetu. Hakuna kuelekea isipokuwa wewe. Allah, turahisishie mambo yetu. Allah, tuwekee wepesi katika mambo yetu. Allah, tunainua mikono mbele yako, hakuna wa kumwomba isipokuwa wewe. Tuwekee urahisi katika haya ambayo yote tunayoyafanya ya kheri. Allah, tuwekee mbali na shari. Allah, tujalie kuipata haki tunapoisikia. Allah, tujalie kuepukana na batili pale ambapo tunapokatazwa. Hakuna kuongoza isipokuwa wewe. Allah, tuongoze njia iliyonyooka, njia ya wema waliotangulia, njia ya manabii na mitume. Allah, tuongoze njia iliyonyooka, siyo njia ya wale waliokasirikia wala wale ambao waliopotea. Allah, tuongoze njia iliyonyooka, njia yako wewe uliyoipanga Allah, hakuna kuelekea isipokuwa wewe. Allah, tunakuomba kama ulivyotuamrisha, utujibu kama ulivyotuahidi. Allah, wasamehe waliotangulia. Allah, warehemu wazazi wetu. Allah, warahisishie waliokuwa hai. Bila shaka ni wewe ndiyo tunaelekeza mambo yetu. Allah, unayajua mengi tunayoyahitaji. Allah, tupe yale tunayoyahitaji na yanayotufaa. Allah, tupe yale tunayoyahitaji na yanayotufaa. Mengi hatukwambii, lakini unajua yale ambayo tunayataka kwako. Allah, tupe yale ambayo tunayataka kwako. Hakuna kuelekea isipokuwa wewe. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin walhamdulillah.